Miongoni mwa mambo ya kushangaza kuhusu Afrika na uzalishaji wa dhahabu. Mwaka 2022, bara la Afrika lilizalisha asilimia 25 ya dhahabu yote iliyouzwa duniani. Kati ya nchi 20 zinazozalisha kiasi kikubwa cha dhahabu duniani, nchi 7 zinatoka Afrika. Ghana ni kati ya nchi 8 zinazoongoza kwa uzalishaji wa dhahabu duniani, lakini haiko kwenye orodha ya nchi 10 zinazohifadhi dhahabu ili kulinda uchumi wake. Tanzania ni kati ya nchi 15 zinazozalisha dhahabu nyingi barani Afrika, takribani tani 40 mpaka 53 kwa mwaka. Lakini kwa mara ya kwanza Benki Kuu ya Tanzania imeanza kuweka hifadhi ya dhahabu Septemba 2023 kwa kununua kilo 418. Nchi ya Mali ina migodi 860, lakini haijawahi kuweka hifadhi ya dhahabu. Ufaransa ni nchi ya 4 duniani kwa kuwa na hifadhi kubwa ya dhahabu, lakini haina migodi ya dhahabu ndani ya mipaka ya Ulaya. Katika orodha ya nchi 10 zinazozalisha dhahabu nyingi barani Afrika, nchi 6 ziko kwenye orodha ya nchi zenye kiwango cha chini cha maendeleo duniani. Katika orodha ya nchi 20 zenye hifadhi kubwa ya dhahabu duniani, hakuna nchi hata moja kutoka Afrika. Kumbuka, nilikuambia Afrika tuna nchi 7 kati ya nchi 20 zinazozalisha dhahabu nyingi duniani, lakini hatuhifadhi madini yetu. Uwe na siku njema mdau. Mimi nimemaliza bwana.